You're listening to the Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio.
Beautiful blue skies. Blue skies.
Mambo vipi, mambo vipi, kama kawa ni Saturday na leo tuko na Kemmy.
Hi.
Ye anakimbia marathon. Kwa hiyo leo tumeona ngojea tumkaribishe na tuongee naye kidogo, kwa sababu always nakuwa naye pembeni, lakini anafanya kitu ambacho watu wengine hatuwezi kukifanya.
Ah, mnaweza bwana.
Kwa hiyo nikaona ni bora labda tuongee nao tuconvince kidogo kama tutaanzaje tumalizeaje mpaka na sisi tufike huko. Karibu sana Kemmy.
Asante, asante. Vipi Miss Tanga?
Mambo vipi?
Poa poa tu.
Na bila kusahau jamani, nipo na Dieldo leo.
Yeah, ni upo na Diedo, lakini pia ni kwamba wasikilizaji tungewakumbusha kwamba kipindi hewani ni Miss Tanga
Hey.
Miss Tanga Talk Show.
Show.
Oh yeah.
Sasa leo anakuja kutuambia ni jinsi gani ambavyo nani mrembo naye atakuwepo kwenye marathon Marekani na kwaje, yani issue kama namna hiyo, alafu kutoka kwenye utangazaji na kwenda kwenye imekuwa kwaje?
Ehe. Yeah. Yaani kwa kweli mi mwenyewe kila siku naambia Kemmy mwenzangu hata sijui afanyaje. Kila nikijaribu hata mwanangu akikimbia mi naambia we kimbia, mi nakufuata taratibu.
Inawezekana.
Okay.
Ndio hivyo hivyo, inabidi uanze, unaanza kidogo kidogo. Hamna mtu amezaliwa anakimbia. Wote hamna mtu amezaliwa kwamba anaweza.
Oh.
Unaamua and then una stick with your decisions and you just keep moving.
Na wewe ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukasema leo ngoja nianze kukimbia marathon, especially marathon?
Ah, okay. Mimi siku zote nimekuwa ni mtundu mtundu siku zote, yani michezo, napenda sana mambo ya michezo, kama unanijua mimi siku zote niko football, basketball, kila siku zote napendaga michezo sana. Nyumbani kwetu mimi mostly nilikuwa tomboy. Nilikuwa mtundu sana nilipozaliwa. Yani ndio nilikuwa namsumbua sana mama, so siku zote nilikuwa mtu wa very active. Lakini ilipofika mambo ya kukimbia sasa, nilikuwa tayari niko active, naenda gym, nafanya hapa na pale nini, lakini ilipokuja kukimbia, kitu I guess kikubwa ambacho kilini motivate and putting out there, putting my business out there, nilikuwa diagnosed na high blood pressure at a very young age. Well, we may say young age, but yeah, at some point. So nikafikiria jinsi ya ku make sure kwamba I control it na I don't result into taking strong medicine. You still have to take medicine, lakini kama unaweza kupunguza zile milligram ambayo unachukua instead of taking like 25 mil, if you can get it down to like 5 or 2, or don't take it at all, or take every other day, it's best you can do that. So nikafikiria jinsi ya kuweza kuicontrol bila kutumia dawa. Na one of the biggest thing you can do is cardio. A lot of running, whether it was on treadmill au nje.
Aha.
Kwa hiyo nikaweka commitment kwamba I will have to do a lot of cardio exercise, and running is the best thing you can do, kwa sababu unakimbia huko nje, huku unafikiria mipango yako, siku yako inakwenda nini na nini.
Yeah, ni kweli.
So hicho ndio kilikuwa motivation yangu kubwa sana. Na sio kila mtu atakuwa na hiyo motivation.
Ah, sio kila mtu mzaa.
So mtu ana motivation hiyo, lakini mimi that was the main thing ambayo ilinifanya niamue kuanza kukimbia. Kingine ni kwamba nilikuwa na rafiki yangu tunafanya naye kazi anaitwa Latoya. Alikuwa yeye alishakimbia kama marathon tatu hivi.
Oh.
Half marathon tatu. Akaniambia, "Kemmy, twende tukakimbie." Nikasema, ah, mimi naweza nikakimbia tu 3 miles. Siwezi nikakimbia zaidi hapo. Akasema, okay, hamna neno. Kwa hiyo tulikuwa namfuata siku zote, tunaenda tunakimbia maili tatu, maili tatu, maili tatu, maili tatu. Ikafika siku moja akasema, Kemmy, tubadilishe scenery kidogo. Twende sehemu nyingine, yani tupitie njia nyingine leo. Akasema, okay, sawa, hamna neno. Tukaenda kukimbia. Tunakimbia, naona mbona leo mbali hatufiki.
Hatufiki.
Nikaambia Latoya, oh, are you sure this is 3 miles? Akasema, yeah, it's 3 miles. Rafiki yangu nani Marekani mweusi. Akasema, yeah, it's 3 miles, don't worry about it. Yeah. Nikamwambia, lakini naona mbona anachoka sana leo. Akasema, don't worry, you'll be fine. Aya, tukaenda, tumeenda, tumeenda mpaka tunafika sasa, tumerudi, tumefika mwisho. Nikamwambia, oh my God, this was longer than what we always do. Akasema, oh, Kemmy, you just ran 5 miles. I was like, what?
Wow.
5 miles? Akasema, yes, you just ran 5 miles. From that day on, I was like, I will never run 3 miles.
Ukaona ni short.
Akasema, I can do it. Mimi nikasema, if I can do it, why not? So that's how I And from that day that same year akaniambia kwamba yeye anakimbia, ana register for marathon, so I should, akani convince ni register kwa marathon. So my first marathon was in New Orleans. It's called Rock and Roll Marathon.
Aha.
So tukaenda I did half marathon.
Mkoa miles ngapi? Wow.
So it's 13.1 miles.
Na kesho?
Kesho hiyo hiyo 13.1.
Mwenzangu Kemi hapo na kunyanyulia mkono. Mimi hapo sikuwezi.
Haki ya Mungu. So
Mi kama nimemwelewa Kemi ni kwamba pamoja kwamba Martin anafanya kama passion, kama kupenda, lakini imeonekana kwamba
yeah.
Inamsaidia kwenye vitu
Yanisaidia
inamsaidia katika swala nzima
vingine.
kucontrol, yani yes, kiafya.
la afya na lakini pia kwa wale ambao tunafahamu kwamba marathon ni sehemu moja ya ajira, kuna watu ambao wanatengeneza pesa.
Yeah, they do.
Je, vipi wewe umesha tengeneza some money from there?
Don't, no, I'm not that crazy, okay? I am not that crazy. No, well, that's I was like,
Watu kule Olimpiki tunawaona.
Yaani,
no. That's why I went to college. I became an accountant. I can make money that way. Okay.
Kwa unafanya for fun, that's it.
Yeah, I'm doing not for fun. Like I say, yeah, it's for fun, health wise, and it's just something to do.
The health.
Something kuweka commitment na ku see through it.
Labda jaribisha na hiyo pia, kama unakimbia 13 unaweza ukaenda huko.
So, ah, no. Mi sio Mkenya, ndugu yangu. Wakenya. Wale unajua kama yule ali break the record ambaye yani that is not easy.
Yes.
Unajua sasa, ngoja nikwambie, wale wanakimbia full.
Wanakimbia milimani wale.
Ehe, wanakimbia full, yani ni 26.1. Sisi tunakimbia 13. I mean, if they are 26.2, we are running half, which is 13.1. Mind you kwamba sisi wakati ndo tunamalizia, wao tayari wameshamaliza 26 miles. That's how fast they're running. There is no way.
Kama upepo vile.
Uh-uh. Kama upepo ukiwaona baba kama vijiti. Kwa sababu ukikimbia you lose a lot, you shed a lot of calories, so una lose a lot.
Una lose.
Yani ni wembamba. Lakini ile ni it's I guess if you decide to make that as your career, yeah, fine.
Yeah, unafanya kwa sababu ni career kama hizi nyingine.
But no. It's a lot of training.
Kama
It's a lot. Yani kama wewe unavyoamka asubuhi unaenda kufanya 8 to 5 job, yeye ndo akiamka anaenda kutrain 8 to 5.
Yeye ndo anakimbia.
Gym and conditioning and every day.
Every day.
Yani mi ndio maana hata hiyo 26.1 with 2.2, I don't want to run it.
Maybe jaribisha taratibu uweze ukafika.
It is too much. Ah.
Actually ni kwamba kwenye masuala ya mchezo ikiwemo ulivyosema, tuseme labda kama masuala ya soka na nini, kwa jamii yetu ya Kiafrika. So sometimes wanakuta mtoto wa kike ni kama wanachukulia kwamba yeye yupo kwa ajili ya kulea familia, kuwa na mtoto na zile shughuli za nyumbani.
Yeah.
Je, kwako ilikuwa ni rahisi sana kwa kumvisi wazazi ama walezi waliokuwa pamoja na wewe kipindi cha kufanya hayo mambo ya mazoezi na nini uliokuwa unapenda, ambao kidogo kwa nyumbani tunachukua kama ni ya jinsia ya kiume?
Mi like nyumbani nilikuwa nakumbuka wakati niko shule nilikuwa nacheza netball. So tayari hiyo ilikuwa ni mchezo wa wanawake.
Yeah.
Wasichana ndio tulikuwa tunacheza netball. Kwa hiyo hiyo ilikuwa acceptable. Kwa hiyo kulikuwa hamna mambo ya kusema kwamba wazazi watakwambia nini na nini.
Okay.
Wewe nimekuja huku, niko Marekani, niko free. I can do whatever I want to do. I don't have to ask anybody for
Wow.
Yeah, umeamua tu mwenyewe.
permission. So nikiamua nifanya, nikimwambia mama anasema, "Hey, unafanya unakimbia hizo maili zote?" Nikamwambia, "Yeah, nafanya." Okay, basi kama ni kwa ajili ya afya ni sawa tu.
Afya.
Yani she's cool, she's no, yeah.
Yeah, hiyo inaeleweka. Lakini kija kwenye swala zima la mtoto akiamua kitu, mara nyingi wazazi wanaweza kumsikiliza wakamruhusu na akafanya.
Yeah.
Lakini vipi inapokuja kwenye upande wa relationship, maybe boyfriend, husband, anasema do hii kitu kwako ni aje hapo?
Ah, ukweli ni kweli kwenye dating life, anytime you tell somebody you run marathon, they're like, "Oh, okay. I don't know. I mean, I like to sleep all day, but kwa sababu ni, let me tell you this, it's a commitment. It's not something kwamba utafanya no, you have to train.
Yes. Kuruka tu siku moja.
Kwa sababu ngoja nikwambie, training yake kwanza inaanza kwanza Oktoba. You have to do like 20, especially when you're starting. When nilikuwa naanza mwanzoni, kwa sababu this is my seventh.
Wow.
Yeah, this is my seventh year I'm running the marathon.
Oh.
That the first 2, 3 years I had to stick with the schedule.
Marathon.
Ambayo you have 20 weeks to run. Yeah, mpaka kufikia unaanza na ehe.
Yeah, kufikia hiyo nani hii.
So the whole week it's literally you are running like 6 days a week.
Wow.
Unapumzika siku moja au siku mbili. Hiyo schedule ilivyowekwa.
Every week.
Una every week. So unaanza kidogo kidogo, maili 2, maili 3, maili 4, unaenda unaongeza unaongeza mpaka kuja kufika one week before the marathon unakuwa umesha 12 at least, at least 12.
Umesha run 13.
Unaona, it's a commitment, it's time consuming. Unajua hata wewe siku zingine nikienda kukimbia asubuhi naamka wakati mwingine kuna baridi, lakini I had to go and run because kama sitafanya vile, I will pass out tomorrow.
Mpaka siku ya baridi naambia mwenzangu Kemi hapana.
Unaona, it's a commitment. It's a lot, it takes a lot of commitment. Now unaamua tu ufanye. Unakuta mtu mwingine anaona Jumamosi ndo siku yangu ya kupumzika, alafu nianze kuamka asubuhi asubuhi kwenda kukimbia, sijui na baridi ya Houston.
Unaamua tu ngoja ufanye. Ukaanza kukimbia
Na mara nyingi waga inafanyika wakati wa baridi.
January.
Wakati wa baridi. Kwa hiyo partner wako anakusupport inakuwa?
Yeah. Well, yeah, there are some people, I mean, some, I mean, I don't know.
Umeanza na kigugumizi kwanza.
Support? Yeah, kia Mungu. Like I said, wapo unakutana nao ambao wanakusupport, kuna wengine wanasema, "Oh, good luck. Go ahead and do that." Me, I'm not, kwa sababu mtu tayari mara nyingi kitu kimoja kikubwa, mtu tayari ana feel defeated. Kwa sababu anaona kwamba it's a lot of commitment. Wewe ni mtu ambaye ukia set your mind you get something done.
Yes.
Na mtu akiona kwamba yeye they are not like that, wanaona kwamba it's a defeat already.
Siwezi.
Kwa hiyo wanaona huyu mwanamke sitamweza, itakuwa kila siku ni amka twende, amka twende tukakimbie.
Twende tukakimbie. Twende ukanipe company.
Lakini it's not like that. This is my commitment. This is what I decide to do. If I'm dating someone, I'm not going to force them to do what I'm doing.
Yes.
No. If I feel like you are lazy, I just walk out.
Kwenye dating kuna
Yeah.
But I'm not going to force you to do what you and what I'm doing.
what if he say, "Hey, I don't want you to do this no more"? Utafanyaje?
People do that anymore. People do that?
Si mke wake bwana, naweza kuambia Kemi sitaki ufanye tena.
Ah, no, I think tunaishi kwenye
Kwa sababu hiyo asubuhi unavyoamka naye anavuta blanketi asema, "Hey baby."
Eti. Alafu unamwambia unaenda kukimbia.
Anaenda kwenye kimbia.
maybe that's why I'm still single.
Unajua alikuwepo rafiki yangu mmoja, ni kwamba hawezi akamwambia mke wake usifanye hiki kitu, lakini anachokifanya ni kwamba anajua muda huyu anataka afanye ile show yake.
Lakini alikuwa hapendi.
Sasa unajua nini? Baby nipelekee maji bafuni bwana. Baby niletee hichi. Baby nifanyie hivi. Ili mradi tu nani avunje zile ratiba zake.
Zile ratiba zake.
Lakini hiyo inakuwa sio nzuri, yani mambo ya kizamani.
Yeah. Ndio nakwambia mtu atakusupport. Yaani nakwambia yeah, mtu kama atakuwepo huko asubuhi.
Yeah, mtu kama anakupenda no matter what.
I was dating this guy, I'm not gonna say when or who, what, but one of the time when I was running marathon, he was out there and it was like 30 degrees in the morning on the street cheering me out.
Okay.
Wow.
"You go Kemi, go Kemi," cheer me out. So yeah.
You're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio.
Beautiful blue skies, blue skies.
He didn't do it.
Unapata motisha.
Yes, like now, let me tell you this. Hamna kitu ambacho kinakupa motivation kama ukiona rafiki zako, ndugu zako, watu wanaokupenda wako on the street cheering you on.
Yes, ni kweli.
Even if unawapita tu kwa sekunde moja au kwa dakika moja tu, lakini inakupa moyo sana.
Unaona.
So yeah, wapo ambao watakusupport, anakwambia mimi siwezi kufanya, lakini I'll be there cheering you up.
Sana.
Okay.
Yeah, ni kweli.
Yeah, so it does help.
Kama na sisi tungelikuwa labda tuna hiyo motisha, kesho ukaona watu wa The Blue Sky Radio,
Oh yes, yeah, na mabango kabisa.
Yeah, the blue sky.
Mnatoka na mabango.
Kemi wetu huyo. So by the way ni kwamba nimesikia kwamba unafanya mazoezi labda ni kama aina mbili, kuna ile kukimbia huko, lakini pia unaenda huko kwenye gym.
Mwambie the blue sky.
Yes.
Utofauti uko wapi wa kwenda gym na huko nje mnakwenda kufanya mazoezi?
Nani kukimbia na I'm not expert, so I'm not expert wa hizi mambo ya, so don't quote me wrong. Lakini kukimbia is mostly cardio. It's just you raising your heart rate and then you burn calories quick, and a lot as in a short period.
Ah, okay. Oh, okay.
In a gym, when you lift weights, that is more of it's a conditioning workout and it's more building up muscles, which you need when you are training for the marathon.
Yeah.
You can't just be running outside without building up strength.
Lifting.
You still have to do the lifting and the strength exercise ili uwe nani, kwa sababu unaweza ukajikuta una lose, una lose, una lose, and then you are just like very,
Okay.
Yes.
you don't have any muscles, you're just skinny.
Maso. Ina maana hata kama upepo ukija unaweza kupush na.
Yeah. You know, yeah.
Unakupiga.
So you have to build the strength at the same time while you are, yeah.
Anyway, ni kwamba tunakumbusha wasikilizaji popote pale walipo wasikose kuja kusubscribe kwenye YouTube ya The Blue Sky Radio. Alafu kesho kama wewe ni mpenzi wa wanafamilia ama wadau wa The Blue Sky Radio, tuna mtangazaji mmoja mahiri ataenda kutuwakilisha kwenye marathon na si mwingine, huyo si mwingine ni Kemi.
Kwenye mbio. Kemi.
Yeah.
Lakini pia wajifunze kutoka kwetu kwamba kufanya mazoezi ingawaje aenda kwenye marathon ni afya, si vile?
Yeah.
Ya, ni afya vile vile.
Ni kiafya, it's not too for fun.
Mm.
Kweli.
Which part of it, it's part of it fun. Lakini ngoja nikwambie, unaamka asubuhi ile yani unakuwa umechoka.
Mm. Mhm.
Ukimaliza kukimbia hiyo 10 miles,
Mhm.
Uko umechoka.
kama last week nakumbuka unakuwa umechoka kweli, lakini you already know what's your goal,
Yes.
Mhm.
what you're doing that for, and at the end of the day ukimaliza ukaona kabisa vile, oh my God, I did it. And the fact kwamba ume set up goals and you finish, that alone is accomplishment.
No, that's it.
So kama wewe ni mtu ambao unapenda kuset goals na ku finish it, that's the best way to actually build. Inasaidia kimaisha. Kwa hiyo unakaa hata kitu mwingine, wakati mwingine unaweza kimaisha, unaweza ukawa unasema okay, nataka ni change career. Okay, inabidi sasa niende nikasome hii kazi mpya ambayo nataka ndo niingie huko. Unaona? Unaona kwanza kusoma kwanza kila siku asubuhi, ushamaliza mambo ya shule siku nyingi sana. Kwa nini uanze kufanya hivyo? Lakini kama tayari umeshajijengea mtu wa ku set goals na ku accomplish them, it's easy on other aspects in your life.
Hapo sasa. Kweli.
Yeah.
Hiyo ina sound vizuri. Kabla sijaja kwenye swali langu ambalo nimelifikiria kwa haya masuala ya mambo ya mazoezi na michezo, kwa maana kwamba kwa nyumbani inakuwa ni vigumu sana watoto ambao wapo under 10 years kuwapa malengo ya kuja kutengeneza kipato kupitia michezo. Mara nyingi wazazi wanawaforce kwenda kuwa madaktari, manesi wale.
Madaktari, manesi, walimu.
Kabla sijaja huko, kwa nini bado upo single? Kwa sababu inawezekana ndo urahisi, umesema ukienda unachoka, lakini pia katikati, so why labda pengine ni extra no, ni extra question, kwa nini bado upo single?
Kwamba kwa nini nachoka au sijawe? Mungu bado muda wake haujafika. Muda wa Mungu ukifika, atakuwepo.
Tutakula ubwabwa.
Ama we maji marefu sana.
Oh yes, ubaba utalika. Hapana, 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 hapana. Wala si hivyo, wala si hivyo. No, ni Mungu tu muda wake haujafika. Muda wa Mungu ukifika, that's the best time.
Mambo yataenda vizuri.
Yeah.
Na hiyo kesho hizo 13 miles zinakuchukua muda gani mpaka kumaliza?
That's it. Me, my time has been anywhere between 2 hours and 10 minutes and between and 2 hours and 20 minutes. So nachezea hapo katikati hapo.
Wow.
So it's like, that's about maybe nine, no, yeah, about 10 minutes, 10 minutes per mile. Yeah, so it's, yeah, 10 minutes a mile.
Oh, 10 minutes?
Now, sasa kumbuka, wale ambao wanashinda wale wanashinda ni 6 minutes per mile.
Ah.
6 minutes per mile. Yes, yani ni crazy. Wale watu, no, no, I'm not that crazy. No, I'm sorry. Lakini unajua unakuwa wakati mwingine unachoka.
Mm.
Unachoka mpaka wakati mwingine na you have to wear the right shoes, the right socks, kwa sababu nani, your toes you have to clip them kwa sababu ukiziacha ndefu zinaharibika.
Yes, right shoes. Yes.
Mhm.
Kwa sababu unajigonga alafu unajikuta nani kucha inatoka. Nishatoa kucha mara nyingi sana zinatoka.
Ah, ah.
Kwa hiyo inabidi uzi clip kabla hujaanza kukimbia.
Eh.
Kwa hiyo wakati unakimbia inafika labda uko kwenye maili ya 7 ya 8, nakwambia unachoka, nakwambia huku tayari ushaanza kusikia miguu inauma, lakini you wanna quit.
Mhm.
Lakini you keep on going. Lakini the only thing you can do, you slow down, you can take breaks in between. The way I do it, I run 4 miles and then I take a 0.15 mile break. And then I run another 3 miles and then I take a break and then another 3 miles I take a break and then I finish.
Straight.
Yeah. You have time, and then kila mwaka your goal is to actually beat your last time.
Mm.
You have to beat your last time. Lakini sometimes you're like, forget this, I just want to finish. I don't care about the time.
Mm.
But lakini ni vizuri kujipace, ku make sure kwamba you keep up the time you say you're gonna run.
Mm. Mm.
But yeah, ni good, lakini it's fun. Ngoja nikwambie, siku ya race, there are so many people and then kila mile kuna band za mziki, yes, rock and roll, like R&B bands, yeah, kuna band wanapiga mziki.
Mm. Mm. Aha. Mm.
Kwa hiyo yani it's motivating.
Inakupushi.
Yes, kuna watu kibao wamesimama, wana mabango, yeah, you can do it, you can do it.
Mm.
Wengine they put funny signs. Kuna nadhani nilipokuwa nakimbia New Orleans, kuna mtu alikuwa amekaa mnene hivi, amekaa kwenye kiti ameshikilia bango.
Mm. Maskini. Eh.
Mm.
Unaona, ameshikilia bango anasema hivi. And that's one of the motivation. Anakwambia What toe, what did you say? What toe pain? You can do it. And ukiangalia, your toes are really killing you at that point.
Pain.
Kwa hiyo, you're like, what toe pain? Just, you can do it. Wengine wanakwambia, hey, we are not all Kenyans, but you can do it.
Kwa hiyo najua Wakenya ndo
Oh yes,
Ndo
maprofessional.
ndo yes, yeah.
maprofessional kwa hiyo issue.
So yani zile bango ukisikiliza, ukiziona watu wanakuwa hadi watoto wadogo, watu kwa sababu familia zao wanakuwa wanakimbia kwao, wanakuwa
Wanakuwepo.
Wanakimbia.
pale kwa motivate familia zao, lakini ni kama watu motivate wote. Kwa hiyo it's fun na mko wengi, kwa hiyo you are pumped up. It's
Na mara baada ya
Yeah.
yeah.
kumaliza, nini kinachoendelea, labda pengine mkifikia mwisho wa safari ya hiyo marathon nini?
Wewe ukimaliza pale, ukimaliza tu pale, wanakupa hiyo medal yao kwamba
Okay.
Aha.
participation medal, and then kuna wana, of course mnaanza kupewa bananas, and then
Okay.
Ili unani maji.
mnapewa maji, mnapewa ice cream yetu. Yeah, because I don't even know what's the reason we get bananas, but they give you bananas.
Banana inasaidia energy.
Yeah, it's supposed to help somehow. Yeah, bananas, which that's what I normally do. Like ukimaliza kukimbia, you eat banana.
Ule banana.
Yeah.
Aha.
Then wanakupa ice cream. For some reason ice cream there, kule nani Georgia Brown kuna breakfast, you get breakfast coupon.
Energy.
Then you get your finishing t-shirt ya kusema kwamba you finish, kwa sababu wanakupa mwanzo ukienda kuchukua your package, but then ukimaliza kuna inayosema I finish, kwamba you really finish, kwa wanakupa.
Aha.
And then kunakuwa na watu, like ndugu zako wanakuwepo pale kukupokea na kupongeza na nini kila kitu. It's really
Hivi tuna break Tanga au
Tunaenda zetu tu nusu saa inatutosha. Leo tuna mambo ya marathon tu.
yeah, unajua kuna mtu ambaye hadi sasa hivi yupo Stone anatusikiliza tukiwepo ndani ya The Blue Sky Radio, lakini angependa kujua mnaanzaje hiyo process mpaka uingie kwenye process ya kujiregister ukaingia kwenye hayo mashindano ya marathon.
Yeah. Okay, so for Houston, all you have to do is just go to HoustonMarathon.com. I think that's the HoustonMarathon.com. And no, it's Chevron Houston Marathon.com. Yeah, Chevron.
Chevron, yeah.
Unaenda kule una register tu. You just put your information and register.
Aha.
Nadhani this year I think we pay 140 when, lakini ile ukimaliza tu the first week, mkimaliza tu kukimbia waga wanatoaga offer, kwa hiyo inakuwa cheaper, lakini but that's for people who have already run. Lakini kama unaanza utalipa tu ile regular price ambayo ni kama 120.
Aha.
Unaona hiyo 120 yako of course inalipia mapolisi, security,
Kwa ku
Ah, okay, security.
blocking out the street, the city has to pay for that, all the bands, everything that, like the food, like everything that has to do with it, that's what you pay for.
Yeah.
Na kitu kingine unaweza uka run for cause, which unaweza ka support any organization.
Like heart,
Like, yeah, kuna watu kibao
Organization.
cancer.
cancer organizations, hospital, a lot of people, they run for cause, and so you can pay extra and what bibi yako inakuwa na ile information yao. So unasema I'm running for someone, and then you can even put the name of the person you're running for,
Aha. Aha.
Oh, okay.
yeah, so that's extra, extra. Lakini as far as training, you can go online actually and pull up the schedule for training. Inakwambia kabisa day one una mara ngapi, day two mara ngapi, and then when you take a break and everything, you just follow that schedule, you'll be fine. And I would suggest kwamba kama leo wame run 5K. 5K ni actually 3 miles.
Ya watoto.
It's only 3 miles. Watoto hata watu wazima. Kuna watu ambao yeah, like Annette amekimbia leo.
Na hata watu wazima.
Annette amekimbia, yeah, 3 miles.
3.
Kwa hiyo unaweza ukaanza na hiyo kama unaona kwamba ukaanza taratibu na hiyo 5K, and then hizo 5K waga zipo tu during the year nyingi tu, lakini me I can run for 5K.
Unaanza taratibu. Yeah. Kwa hiyo hii inakuwa ni hii ya 13 na half, na nani na full inakuwa ni mara moja kwa mwaka.
Yeah, hiyo ambayo inaorganiziwa hapa ni mara moja kwa mwaka, lakini zipo nyingine tofauti.
Aha.
Hii ndio the main one. Now the Houston Chevron Marathon, this is a qualifier for the Boston Marathon. The Boston Marathon is bigger. So in order for you to run there, you have to qualify on, and you have to run on this one and qualify. So you are ukikimbia hii hapa na ukakimbia zile yale masaa ambayo unapaswa kukimbia, labda wanasema in order for you to run the Boston Marathon, you have to run 9 minutes per mile. Na hii ndo na marathon ambayo you can qualify for. So it's a qualifier for Boston. So let's say next year nasema nataka kwenda kukimbia Boston. Inabidi nikimbie hii hapa, ni qualify And then ndo nita register kukimbia Boston.
Aha.
Yeah. So
Na mara nyingi waga wanawacheki watu afya zao kabla ya kukimbia, ama mkifika pale tu mnaanza kukimbia?
no. No, lakini kuna first aid every mile, kuna first aid. Kuna first aid hawakupimi wala ni wewe mwenyewe tayari unakuwa umeshajijua afya
Uko vipi?
Na mara baada ya kujiregister wewe unafikiri unaanza kufanya mazoezi kwa peke yako au kuna mahala mnakutana kabla huja?
yako ya uko vipi. Oh, me, I will run by myself. Siwezi ku
No, before hii siku haijafika, kuna mahala mnakutana kwenda kufanya mazoezi ama kila mmoja anaanza kukimbia
Yeah.
Kila mtu
Unaweza
kivyake?
anakimbia kivyake.
kila mtu anakimbia kivyake, au unaweza mkaweza kama mimi rafiki yangu huyu ambaye ni nani alinishawishi nianze, tulikuwa tunakimbia pamoja. Tulikuwa tunaenda tukitoka kazini tunaenda tunakimbia pamoja.
Mm.
Kwa hiyo unaweza mkajiorganize wenyewe mkaanza kukimbia pamoja, unaweza kukimbia peke yako.
Mm.
Me, I feel more napenda kukimbia peke yangu kwa sababu na seti masaa yangu mwenyewe, saa ngapi nataka kwenda, muda gani nakwenda, masaa muda gani namaliza, kwa sababu ukiwa na mwingine, to be honest, anaweza akakudrag kama wako slow,
Aha. Mm. Saa ngapi unamaliza? Yeah, kama wako
Okay.
unaona? Yeah.
slow eh.
So that's when, especially when I'm training for the marathon. Lakini kama ni siku zingine tu ambazo mimi through the year I run, like every Saturday, every other Saturday utanikuta nakimbia 6 miles kwa sababu I have to keep up during the week.
Aha.
Huwezi kusubiri kukaa mwaka mzima bila kukimbia afu kasubiri tu ikifika mwezi wa 10 ndio uanze kutrain.
Yeah, kwa sababu sinani ukaacha tu. Mm.
Unaona?
I say, nadhani msikilizaji atakuwa ametusikia vizuri. Nikikumbuka jana nilikuwa nasema kwamba miongoni ya vitu ambavyo mtu angetakiwa kuvishughulikia mwaka 2020, nimeweza kugusia pointi moja ya afya ama mwili wako, kwa maana hauwezi kufanya biashara hali ya kwamba mwili wako umezorota,
Mm. Kweli afya yako sio nzuri.
Yeah,
sio nzuri.
Mm.
ni kweli.
Na ukiangalia kwa makini, ukichukua chuma fulani ukakiweka mahali bila kufanya shughuli yote ile, lazima kitakuwa na kutu.
Ni kweli.
Ni kweli.
Kwa sasa kama mwili wa binadamu ni vizuri ukafanya mazoezi, unashtua
Unashtua shtua.
Yes.
kidogo, lakini pia unakula chakula ambacho si kile ambacho unataka kufanya ukawa tofauti. Kwa hivyo msikilizaji atakuwa amepata kitu kutoka
Yeah.
Ni kweli.
kwa Kemi.
Ni kweli. Na kingine mazoezi ni kwamba nikwambie. Mi napenda kula. Weekend napenda kunywa kinywaji.
Mm.
So all that is more calories.
Inasaidia. Mm.
So when you work out, you kind of like even the
Okay.
Mm.
Oh, okay.
level, kwamba ya unakula, unakunywa, but you go and work out and burn all those calories.
You have lakini
Mm.
Unaona?
okay.
Lakini huwezi kuwa unakula tu, you don't work out.
Alafu ufanye chochote
Na tunafika miaka, ngoja nikwambie. Magonjwa ya moyo ni very common na ni mabaya.
sana.
Na mimi one thing nilicho learn kuhusu blood pressure, kila mtu anakwambia it's a silent killer.
Yeah, silent
You will
Okay.
killer.
never know you have a blood pressure, high blood pressure, unless you actually get tested.
Tested.
Yes.
And na kwa sababu gani wakati mwingine stress tu inaweza kukufanya pressure yako ikapanda.
Ikapanda.
Mm.
Unaona, lakini that doesn't mean that you have a high blood pressure.
Mm.
Kwa hiyo inabidi ujipime kama miezi 3, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, and then doctor aende akaangalia, okay, this is you have high blood pressure, then you have to take medicine.
Yes.
Lakini ukikaa hivi hivi, you don't feel it.
Okay.
Yeah, hujui.
You don't feel it.
You don't feel it at all. You don't feel it.
At the end of the day kwa nyumbani ukifa amerogwa.
Exactly.
Eh, kumbe maskini ni blood pressure.
Ndio unashangaa, mtu anaanguka tu, mtu anaanguka tu, haiwezekani mtu aanguke tu.
Huyu
Heart attack.
Yeah.
karogwa huyu bwana kumbe anyway.
Yes. And then blood pressure ni kingine kina cha kitu cha kwanza kabisa kinaua ni inaua kidney, right?
Kumbe ni yeah, kidney. Yeah.
Yes. Utajikuta uko kwenye dialysis kisa tu uku take care of your high blood pressure.
Mm.
Okay.
Inaua viungo vingine kama isipokuwa taken care of.
Yani
Ndio utashangaa tu siku moja tu, oh, ni mimi sina hata kabisa, yani sina matatizo ya kidney, sijui imetokea tu.
imetokea tu.
No, vitu havitokei tu ndugu yangu.
Lazima kuna kitu.
Ishafanyika, haukuweza kufuatilia.
Yes, inabidi ufuatilie.
By the way, kuna mtu ambaye sasa hivi atakuwa amejifunza kitu kutoka kwa Ken. So kuna kitu kimoja, hii kufanya marathon inafanyika na watu wa mjini ama watu wanaishi kwenye nchi kubwa kubwa kama Marekani. Vipi kwa watu wa kijijini? Huenda kuna mtu anatusikiliza siku moja ataenda kusafiri ama kutembelea watu wako kijijini, akasema acha nisimulie kile ambacho nimekisikia redioni. Vipi marathon na wafaa watu wa mjini ama watu waliopo Marekani? Vipi watu wa kijijini?
Inafaa kila mtu.
Kila mtu.
Hata Tanzania wanafanya.
Inafaa kila mtu.
Mdogo wangu wa kiume anakimbia marathon Tanzania.
Yeah, Tanzania wanafanya hata Tanzania.
Si wapo mjini hao? Wapo mjini unajikuta gym na nini, lakini nasema kule
No. Sasa mjini unaongelea ya huko nani?
vijijini sema
Vijijini.
Ah, sasa vijijini watu wana shughuli zao waanza kukimbia.
Watu kila siku wanatembea alafu.
Eh, wanatembea.
Vijijini watu wanatembea kila siku.
Tena wale ndio wako health, wanakula mchicha, wanatembea.
Ehe, wako healthy. Ehe.
Sasa sisi wa mjini ndio tunahitaji haswa.
Ehe, wanalima nani mboga zao wenyewe, wanalima kama Bukoba, yeah, mikono wenyewe.
Eh, na shamba unajua wanatumia mikono.
Kwa hiyo tayari wale unakuta tayari wana exercise ya kutosha on a daily basis.
Wako healthy. Mm.
Hawakai tu kwenye gari, anaamka mtu anaingia kwenye gari ameondoka, kama watu wa mjini.
Kama sisi.
Unaona?
You're listening to the Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio.
Beautiful blue skies.
The Blue Sky Radio. We've been dreaming for this. Now we're here. Now we're here. You've been looking for the place to promote your small business. The Blue Sky Radio is the best place to promote your small business. The Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio. We the best.